Bwana, hichi kikapu kimeandikwa ikiwa na maana gani?
Yaani na magoli mengi sana ya kombe ya ligi kuu, ya klabu bingwa, ya FA ya humu.
Bwana, sasa game ijayo huyu nani mtaka mtoe huyu, mtoe huyu.
Huyu amekuja kushangilia naye.
Mtoe. Huyo naye nani?
Huyu Soko amekuja kushangilia.
Washabiki wa timu gani huyu?
Huyu shabiki wa timu ya Simba.
Sasa mzee mwenzangu, tarehe 25 mna game nzito na watani wenu wa jadi Kigoma katika fainali ya kombe la FA. Tarehe 3 waliwapigeni hapa 1-0. Mchezo ujao unauzungumziaje?
Naambiaje kwamba sisi tunawafunga, wasidanganye, sisi tunawafunga na chukua kombe la FA.
Unafunga
Tunachukua kombe la FA.
Tusogee hapa, tusogee hapa kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya usalama. Sasa mzee mwenzangu, nini kimekuwa siri ya Simba hii kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo? Siri ni nini?
Kikosi kizuri, bosi mzuri, benchi la ufundi zuri, kocha mzuri. Na ile finali ya jana ile. Ile ilikuwa inachukua si kombe lile.
Fainali gani unazungumza?
Ile ya jana ya ambayo ya klabu bingwa. Umeona?
Kaizer Chiefs na National Al.
Yaani klabu bingwa finali mbovu hatari.
Kwa Simba angekuwa pale.
Yaani tungechukua kombe.
Kweli?
Haki ya Mungu na poa.
Bwana, asante mzee mwenzangu, pumzike. Bwana, huyu ni mshabiki wa kwanza. Bwana, bado mashabiki ni wengi, lakini pia kuna masuala ya usalama hapa makubwa sana. Bwana, Abu nisimamie wapi? Bwana, mambo vipi mkali?
Safi kwema.
Jina lako nani?
Naitwa Abineri Chitunga.
Nataka uniambie leo kilichokufurahisha ni nini baada ya kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo?
Kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini pia kushinda goli 4 dhidi ya timu kubwa kama Namungo ambayo imeshiriki kombe la shirikisho Afrika mwaka huu. Kwa hiyo ni mafanikio mazuri kwa upande wa Simba. Tunauona mpira biliani unachezwa, gusa hapa, gusa hapa, gusa hapa, goli linatafutwa kwa mipango, sio butua butua tu. Yani ni mpira ambao unachezwa kwa mipango. Kocha yuko bora, wachezaji wako bora, lazima wakupe kile unachokihitaji kwa wakati sahihi. Na ndio maana tunazidi kuwa bingwa kwa sababu tumekuwa bora viwanjani katika kila kiwanja tulichoingia. Na tunaamini kabisa kwamba msimu huu tumeweza kutetea kombe kwa mara 4 mfululizo, na tarehe 25 tunakwenda kuchukua tena kombe la FA ili tuweze kutetea tena kwa mara nyingine kombe letu la FA. Lile ni la kwetu sisi shehe.
Ile la kwenu.
Ya lile ni la kwetu.
Lakini wamefunga pamoja bila.
Ya sisi kwa sababu hapa ilikuwa ni kwenye upande wa ligi kuu. Ligi kuu tumeshatimiza malengo yetu ya kuweza kuchukua ubingwa. Tunakwenda FA kwa sababu tulijipangia mwaka huu lazima tuweze kuchukua ubingwa wa FA na ubingwa wa ligi kuu. Kwa tunakwenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tarehe 25. Hakuna kitakachotuzuia sisi. Na wajipange vizuri. Waamuzi wao pia wajipange vizuri. Sheria 17 za mchezo ziweze kufanyika, basi tunaamini kabisa tunakwenda kumpiga mtu hata tano. Hata tano. Hakuna kuweza kutuzuia. Mpira wenyewe unaonekana pale uwanjani. Nani asiyeona mpira ule uwanjani unaochezeka? Mpira biliani. Wachezaji wote wako bora. Kuanzia golikipa mpaka mchezaji wa mwisho. Kwa tunakwenda kushinda safari hii. Hatuna mchezo, hatucheki na kima. Tunakwenda kuwaumiza.
Mzee mwenzangu Bocco mfungaji bora. Ulitegemea hili?
Nilitegemea Bocco ni striker bora kwa upande wetu wa ligi kuu. Wachezaji wetu wazawa, Bocco anashika namba 1. Hakuna mtu anayeweza kumzidi Bocco kwa sasa ligi kuu hii hapa kwa wachezaji wazawa wote. Lakini pia tunaonyesha kwamba sisi tuko bora zaidi. Sio tu wachezaji watatu wana magoli 10 plus. Hiyo inaonyesha kabisa safu ya ushambuliaji ya Simba ni bora kuliko safu nyingine yoyote. Prince Dube ndo ametokea akiwa na magoli 14. Lakini wote ukiangalia pale ni Simba, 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 Simba. Kuna kocha mmoja aliwahi kusema hivi, alizungukia akaona kwamba timu ambayo ina washambuliaji na inafundisha kushambulia ni klabu ya Simba. Watu wengine walimsema vibaya, lakini kwa uthibitisho wa goli zilizofungwa kwa wachezaji hao watatu wa ligi kuu kutoka Simba, goli zao tu peke yake ziko 40, zaidi ya 40 goli za watu watatu. Zaidi ya 40. Zaidi ya 40.